Es Salaam, Pwani, Zanzibar na Tanga 101.5, lakini kwa wewe ambaye unasikiliza kupitia online, ni website yetu ni www.timesfm.co.tz, ama pia unaweza ukaingia pale Tune In, local radios, Times FM tuko pale, kingamuzi cha Azam upande wa radio namba 52 pia tuko pale. Tukupe nini kingine zaidi ya kwenda kupakua application yetu Didi, ambayo maelezo najua uko nayo.
Ha, Times FM Radio, ukipakua hiyo app basi utakuwa umetisha zaidi, kwa sababu tuna usikivu wa kutosha, hakuna chenga, unatustopisha, unaturekod, una unpause, unatusikia vizuri, unachokitaka utakipata humu.
Yeah. Sema kwa pause kali. Yo, tulisema ama tuko tayari na jamaa kutoka Bongo Movie anaitwa Ziggy Wakimataifa.
Yeah.
Yes, na tutapiga naye mastori kibao leo location Times FM. Karibu sana mzee wangu.
Bwana, shukrani bro.
Tuko vizuri.
Yeah, I'm good.
Sijui kwa nini kila nikikutazama nikikuwa na mimi na kuangalia nakufanisha sana na Yusufu Mlela. Yaani sijui kwa nini.
Mhm.
Though rangi ni ngavu zaidi lakini nakuwa nakuona kama Yusufu Mlela fulani hivi. Yeah. Mna undugu?
Hapana, tunaondoka.
Okay.
Washikaji tu.
Yeah, da basi unafanana sana mzee wangu. Hongera sana, nimependa namna ambavyo umejikarakta kwenye kazi zako za recently, especially kwenye filamu ya Matusi. Wengi ambacho umekifanya mule kiukweli wamekuwa nakipongeza, hata nikipita kwenye comment kwenye nini, umeonyesha uwezo mkubwa sana mule ndani.
Shukrani.
Dili la ile kazi ilikujaje mpaka ukafanikiwa kuwemo mule ndani?
Kwanza kabisa unajua Madebe yule huwa ni mbishi.
Yeah.
Yaani kumtrust msanii mwenzio ni ngumu sana.
Yeah.
Alafu mi binafsi sikuwa nafahamiana naye. Tunakutana tu zile mambo poa poa.
Yeah.
Ila mke wake ndo nafahamiana naye way back kabla hatajawa mke wake. Kwa hiyo alisema na wish tufanye kazi mimi na wewe. Yaani mke wake. Kwa akanitafuta, tukaongea, tukakubaliana. Na mimi pia nilikuwa nataka kule alipo pia niwepo, kwa sababu kuna zile karakta anazocheza yeye mimi huwa sichezi. Kwa hiyo ana mashabiki wake.
Yeah.
Kwa na mimi pia wale wake nitaka niwachukue waje kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikakubali tukacheza pamoja.
Okay. Yes, na ugumu ulikuwa ni mgumu kiasi gani? Sisi tunaona tu kwamba umefanikiwa kuigiza, tumependa. Kuna ugumu kiasi gani kwanza kufanya kazi na Madebe Lidai, lakini pili kufanya kazi ya aina ile?
Ugumu unajua changamoto ni zile zile, hakukuwa na kipya sana.
Yeah.
Ya, kwa sababu mimi ni yani msanii ambaye ni full package.
I like that.
Ya, yani sio kwamba nilikutoa saluni au sijui nilikutoa barabarani, no. Mimi nimefanya kwenye vikundi, nimefundishwa, nilibahatika kufundishwa na Christian Mwenga.
Mm.
Yeah.
Director mkubwa sana Tanzania yule.
Definitely.
Yeah. Kwa hiyo aliyemtoa Kanumba way back alikuwa Kaole.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hakukuwa na ugumu kwa sababu mimi nimesoma somo la script na movie za Madebe anaandika sana script. Zina maneno mengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi utulize akili. Labda changamoto tu kwenye kukalili yale maneno sometimes yalikuwa ni marefu,
Mm.
Yeah.
lakini changamoto zingine unabaki kuziweka chini ya carpet, tunamwachia Mungu.
Yeah. Okay.
Yeah.
I like that by the way.
Okay, mi kwa upande wangu ningetamani sana na nadhani hata Watanzania wangetamani kujua a short story kuhusiana na wewe kwenye swala zima la uigizaji, yani mpaka hapo ulipofikia, yani ulianzia wapi mpaka hapa ulipofikia, kidogo tu.
Okay. Mimi kwanza naitwa Sogad Gadson. Wengi wanafahamu kama Ziggy Wakimataifa.
So God what?
Sogad Gadson.
Okay.
Yes, pia una jina kali by the way. Nadhani hata
Of course. Yeah.
yaani hiyo unasema ni kama vile ndo AKA, yeah.
Angejiita Gadson, yani kama ningejiita Gadson.
Yaani unajua mimi majina yangu yote ni AKA yote.
Okay.
Yeah.
I say no.
Sogad Gadson, Ziggy Wakimataifa, Sajo, Mr.
Mm.
Shilingi kama kawaida.
Imagine.
Mimi ni mwenyeji wa Mwanza, mimi ni Msukuma.
Asante kaka, karibu nyumbani.
So nimeanza game kitambo, unajua zile za shule shule.
Mm.
Lakini kabla nilikuwa nacheza mpira.
Yeah.
Okay.
Marehemu Mashi alinifundisha, kocha. Alikuwa timu ya taifa ya vijana.
Mm.
Yes.
Nikiwa chali kabisa kama darasa la 5 la 6. Baadaye nikaumia goti nikaachana nao. Kwa hiyo nikawa naigiza zile shule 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 shule, nikamaliza skuli, nikaingia kwenye kikundi ya 2012.
Mm.
Kahama Shinyanga. Nilikuwa nafanya kazi kule, kuna kampuni moja ya mtandao wa simu.
Yeah.
Mm.
Baadaye nikaona sanaa naipenda sana, nikaacha kazi ili nifanye sanaa. Dando kila kitu unajua. Radio kubwa kama Times FM,
Yeah.
Yeah.
Da na nini unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi nije Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza ilikuwa 2012 mwishoni, 13 nikajiunga na Tip Top Connection.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu watu wasije wakaona tu Hapa nilipo nimeanzia mbali kidogo.
It's a hustle.
Yeah, marehemu Abdu Bonge ndo alikuwa bosi wangu. Na tulibahatika tukafanya movie moja, yani kipindi hicho bado underdog.
Okay. Mm.
Yeah, nikapambana, nikapambana hivyo. Then ndo nikakutana na Christian Mwenga 2015. Yeah, 15 tena nikasugua sana benchi.
Yeah.
Mm.
Lingulingu sana zile, soma script, elewa script, si unajua?
Yeah.
Mm.
Yeah.
Tukapambana, nikafanya series moja. Ilikuwa inaitwa Dhamira na ilikuwa inaruka ITV kama sikosei.
Okay.
Yeah.
Yeah, baada ya hapo mi napenda siku zote nipige hatua. Huwa sipendi kurudi nyuma. Japo niende taratibu ila nifike ninapotaka. Baadaye ndo nikajiunga na Jason. Series za familia, lakini walinichukua kwenye series ya michakato.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo tukafanya ile series iliruka kidogo, kuna channel kubwa.
Mm.
Then series za familia wakaweka bench, nikaona bado mambo yaeleweki, unajua.
Mm.
Nikapambana, nikapambana mpaka sasa hivi niko Omar nafanya na hii shilingi.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Lakini mbali na hapo nimefanya.